Ubaya ubwela GB64, wiki ya ubaya ubwela.
Wiki ni wiki ya ubaya ubwela. Yaani asiyejua maana halisi ya ubaya ubwela ndo aangalie kuanzia tangu saa hamasa zilivyoanza mpaka tunaelekea tarehe 3. Tukitoka tarehe 3 ubaya ubwela unaendelea mpaka tarehe 8. Kwa hiyo hii wiki zote hizi ni wiki za ubaya ubwela.
Na wao jana wamezindua wiki yao ya mwananchi.
Hawa ni waigaji, ni watu wa kuigaiga tu. Wamezindua lakini bado haina nguvu. Hata wewe mwenyewe umeona shamla shamla. Sawa, nani anaongoza kwa shamla shamla? Sawa, mwanzilishi ni mwanzilishi siku zote. Sisi ndio waanzilishi wa Simba Day. Yaani swala la siku. Umeelewa? Swala la sherehe. Umeelewa bwana? La ufunguzi wa msimu, sisi ndio watu wa kwanza kuanzisha. Kwa moja kwa moja unaona kabisa mwanzilishi siku zote huwa afeli. Sawa? Na sisi huwa mara nyingi kila mwaka unavyozidi miaka inavyozidi kwenda mbele, na hii siku inazidi maandalizi yake yanazidi kuimarika. Kwa hiyo mwenyewe umeona mwaka jana uzinduzi wa jezi, hamasa zilianzia wapi? Zilimalizia Mlima Kilimanjaro. Tukautangaza mlima wetu, sawa? Watalii wakaongezeka, wakuja kuangalia mlima Kilimanjaro kwa sababu ya nini? Ya Simba. Msimu huu tumetokea hapo kwenye station ya SGR, tumeelekea wapi? Morogoro, hatimaye Morogoro tukaelekea wapi? Mikumi. Kwa hiyo huu wote ni ubunifu tu unaofanywa na Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi nampa pongezi sana Ahmed Ally, bado hawezi kumfikia, na that's why Ahmed Ally tunamuita ndio msemaji bora katika wasemaji wote, yani barani Afrika. Ndio maana leo linaitwa semaji la CAF au semaji la nini?
Dunia.
La FIFA au la dunia kwa ujumla.
Wao wana ALLY Kamwe, wana Haji Sunday Manara. Bato hilo.
Sasa wale si wako wawili. Wale wako wawili, lakini mwamba yuko huyu, yuko mmoja.
Mmoja.
Umeelewa? Na yuko mmoja na ana vijana wake ambao wamewafundisha kazi kama sisi, umeelewa, kina Kisugu, kina Mzaramo, kina Pasi Milioni. Tuna uwezo mkubwa sana. Yaani yeye wala hataki kushindana na Ahmed Ally, ashindane kwanza na sisi. Akituweza sisi ndo ataenda kushindana na Ahmed Ally. Yaani wako wawili, lakini Ahmed Ally ni jeshi la mtu huyu, mtu mmoja, hamwezi. Kwa sababu kazi hii inahitaji sasa hivi umri. Kazi hii inahitaji afya. Umeelewa? Leo wewe mtu kama Manara uwezo ukamchukua ukamuingiza mtaani akaanza kufanya nini? Akaanza kutembea hamasa zile za mtaani. Yaani he can't, hawezi. Na huyu ALLY Kamwe naye vile vile hamasa za mtaani nazo vile vile nazo unakuta haziwezi, ingawa umri wake mdogo kwa sababu ya afya. Umeelewa? Unajua mili ya binadamu, usione watu tunatembea, tunazunguka. Mili ina mambo mengi.
Na vitu vingi sana.
Yaani mili ina mambo mengi. Watu wana maradhi aina mbalimbali. Kwa hiyo kazi hii inahitaji afya, na ndio maana unakuta wao waone kufanya hamasa kubwa sana kwa sababu ya nini? Ya afya zao. Lakini kikubwa Manara umri ushamtupa mkono, hata elimu nayo ushamtupa mkono, kwa sababu usemaji sasa hivi unatakiwa uwe na elimu kubwa. Leo unapozungumzia Ahmed Ally ana elimu kubwa kuhusu masuala ya waandishi wa habari. Hata ALLY Kamwe ana elimu kubwa, na ndio maana unaona kidogo analeta leta kwa upinzani na Ahmed Ally. Umeelewa? Haya, ukija Hashimu Ibwe ana elimu kubwa. Sawa? Lakini huyu mwenzetu sasa sijui elimu yake ya vipi. Yaani anatumia ule uzoefu wa mdomo. Sasa uzoefu wa mdomo hata kina nani huyu? Nani yule wa Klaus yule? Mzee wa Kuala Lumpur. Umeelewa? Mzee wa Kuala Lumpur nani huyu? Wanamuita nani? Mbwiga Ngubwike. Basi naye angekuwa msemaji kwa sababu yule naye anatumia mdomo kama Manara. Lakini kikubwa usemaji wa sasa hivi unahitaji elimu kubwa. Kwa hiyo elimu kwanza, pili afya, tatu umri. Kwa ukishakuwa na hivi vitu vitatu ndio unaweza ukapambana na Ahmed Ally. Sasa ukikosa hivi vitu kupambana na Ahmed Ally ni ngumu sana.
Watapata tabu.
Utapata tabu sana.
Jibi, turudi sasa kuitazama klabu ya Simba. Tumemshuhudia kiungo mkandaji Kibu Denis Prosper hataki kurudi klabu ya Simba.
Kisheria atarudi tu kwa sababu hata huko alikokwenda Kibu ni mchezaji wa Simba. Amesha saini miaka miwili, kila mtu anafahamu hilo, mpaka meneja wake kaujiwa kakili kwamba kweli tulisha saini kandarasi ya miaka miwili na nani? Na Simba, na tulipoa hela na mshahara amepandishiwa. Isipokuwa tamaa ya vijana, amepata nafasi ya kwenda kujitumika kunani kwenda zake nje kucheza mpira soka la nini la kulipwa nje, ndio maana anahitaji kufanya nini? Kuondoka. Lakini sasa angefuata taratibu kwa sababu Simba hatuna kacha ya kuzuia nani? Kuzuia mchezaji. Leo hii unapozungumzia Simba alishauzwa Jose Luis Miquissone. Tungemng'ang'ania. Kauzwa Chama. Umeelewa? Kuelekea Berkane, Miquissone aliuzwa kuelekea National Rally. Kauzwa Lali Bwali ameelekea Mazulu. Umeelewa? Kauzwa Kanuti ameelekea naye wapi? Ameelekea kwa Benchika.
Umeelewa? Ameuzwa wachezaji wengi wamefanya nini? Wameuzwa. Kauzwa Bakari Sali ameelekea kwa Benchika. Umeelewa? Ameuzwa Sako ameelekea Ufaransa. Sisi huwa hatuna kacha ya kuzuia nini? Ya kuzuia mchezaji, isipokuwa taratibu ya kuzifuata. Na ndio maana viongozi wangu mpaka sasa hivi wamenyamaza kimya, hawana la kuzungumza, kwa sababu wanajua huyu atazunguka, mwishoni atafanya nini? Atarudi. Ni sawa sana mtoto wa kike atazunguka, atatafuta mabwana. Mwisho akishampata bwana sasa wa kufunga naye ndoa, lazima ipatikane kitu kinachoitwa idhini ya ndoa. Idhini ya ndoa inatolewa na nani? Inatolewa na mzazi husika au mlezi aliyeachiwa nini? Aliachiwa majukumu na nani? Ya kumlea yule mtoto. Ndio anayetoa idhini ya nini? Idhini ya ndoa. Kwa Kibu naye atazunguka, mwisho wa siku lazima atarudi kutaka idhini ya ndoa kutoka kwa viongozi wake wa nini? Wa Simba. Na ndio maana alipoenda kule, alipofika aliulizwa, bwana umeidhinishwa uje huko kuja kufanya majaribio? Ndiyo. Karatasi ziko wapi? Hana karatasi, hana barua, hana leasing letter inayomruhusu yeye kwenda wapi? Kwenda kufanya majaribio Norway. Mwisho wa siku ile timu iliyokuwa imemwita kule ikamwambia, bwana nenda kaongee na uongozi wako wakupe barua ili uweze kufanya nini? Kuja kufanya majaribio kwenye klabu yetu. Kwa lazima utaitafuta Simba. Umeelewa? Ndio nimekupa mfano, ni sawa sawa na mtoto wa kike atazunguka wewe na mabwana, lakini mwisho wa siku akiambiwa bwana sasa nataka tuoane tufunge ndoa tuwe kisheria, lazima ataulizwa baba yuko wapi, nani atakayekuwa nani atakayetoa idhini ya ndoa na nani atakuwa walii wake. Kwa Kibu sasa hivi lazima aje kutafuta nini? Idhini ya ndoa, na aje kutafuta walii atakwenda kumfungisha ndoa Norway.
Upande wa pili amezungumzia kwamba unamshusha Rastaman kutoka Tanzania, huenda akawa Prosper upande wa pili.
Hawa si watu wa, unajua, ngoja nikwambie, klabu ya Yanga huwezi ukaibrand siku yao kiuhalisia, yani imepoa. Umeelewa eh? Yani haina mvuto. Si umeelewa? Jezi zao hazina mvuto. Wachezaji wao hawana mvuto. Nakupa mfano. Ukitaka kujua wachezaji wao hawana mvuto, walijitekenya wenyewe wakacheka wenyewe. Umeelewa eh?
Na chama
Usajili wa nani wa Aziz Ki. Walishamsaini miaka miwili nyuma, miezi miwili nyuma. Walishamuongeza mkataba. Lakini mwisho wa siku ili avutie tufanye nini? Tutangaze kwamba hatutoweza kumbakisha nani? Aziz Ki. Alafu akaihusisha swala la kandarasi ya Aziz Ki na Simba. Yaani kwamba Simba nao wanamhitaji. Tena mbaya zaidi wakamgusa Bosmo kwamba Bosmo ameweka ofa ya dola laki ngapi? 500,000. Ili Aziz Ki naye awe na mvuto. Ikionekana amebaki ndani ya Yanga, ionekane kuna kazi kubwa amefanya kumbakisha nani? Aziz Ki. Lakini ili mradi kuweka kiki ya kumpa mvuto nani? Aziz Ki. Jezi zao